Leo kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja, nawapa kodi kwa wewe ambaye unahitaji kumkinga mwanao, unahitaji kumkinga mwanao asichezewe. Aidha unakuta amezaliwa lakini kuna vitu usiku vinamsumbua. Aidha kuna yani hutaki aje achezewe au wale wanaomshikashika wasimfanyie kitu chochote kibaya. Na hisi unaonaga wale ambao unakuta wamemvalisha mkononi, unawaonaga unakuta mtoto kavalishwa kinguo cheusi chekundu mkononi. Sasa nataka nikupe tiba ambayo itamsaidia, kinga ambayo itamsaidia sana kwa mtoto na atawahi kukua haraka, hatobemendeka hata siku moja. Fata video mpaka mwisho. Okay, kitu cha kwanza kabisa inatakiwa uende duka la asili, nunua mvuje. Mvuje kipo kama kidonge fulani hivi, kile kile kipasue upate kipunje kidogo, changanya na nywele zako wewe mama, nywele zako zote, elewa zote, yani za juu, kama ni kwa pani, kama ni chini, zote ziwepo, zichanganye. Mwambie uliyezaa naye na yeye afanye hivyo hivyo, nywele nini, kila kitu na kucha, vichanganye vyote kwa pamoja. Ukishavichanganya vyote kwa pamoja, changanya na ule mvuje, mfunge, funga kwenye kitambaa, alafu mfungie huyo mtoto. Na usifanye hivyo kama unajua huyo baba yake sio baba yake. We mama, usifanye hivyo kama unajua huyo sio baba yake. Mtoto yani utamlumbua sana, sio? Unanielewa? Usifanye hivyo kama unajua baba yake sio huyo, asichangie chochote. Kama unajua baba yake sio huyo, usifanye hivyo. Lakini kama unajua ni damu yake, hakikisha mnafanya hivyo, utakuja kunishukuru sana. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Mbinu nawapa nyingi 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 sana. Kwa hiyo hakikisha unaiangalia video hii, na kama unaweza i-download kabisa ukae nayo. Hivi vitu ni muhimu sana katika maisha yetu, katika utembeaji wetu, kokote tutakapopita changamoto hizo zipo. Kwa hiyo hakikisha unaiangalia video hii mpaka mwisho. Nimekufundisha na bado na kuendelea kukufundisha. Hakikisha unafanya hivyo, utakuja kunishukuru sana sana sana. Fanya hivyo wewe, fanya hivyo ili uje upate matokeo mazuri, ili uje uenjoy mtoto awahi kukua, habemendeki tena kwa njia hii. Fanya hivyo.